New Life ni hospitali, New Life si hoteli. Kwa hivyo ninafafanua. New Life ni mahali pa kutengeneza mtu ambaye ndoa yake iko na shida, hiyo ndoa ipone. Mgonjwa apone. Mkorofi aache ukorofi, mwizi aache uwizi, maskini awe tajiri. Sasa tajiri akija New Life, akitaka mimi nimlee vile wanalelewa kule mahali wanaendanga hotelini. Unajua hoteli? Unajua hoteli? Oh, wapendwa, tunaenda mbinguni. Hiyo haiko New Life. Saa zingine huwa nahubiri nasemanga wale ambao walikuja kwa ajili ya sababu ni matajiri watoke waende zao, nataka kuanza kuhubiri sababu hatutaelewana. Tajiri inamaanisha yule ambaye anafikiria pesa zake zinawasha watu, ama ile gari amesimamisha pale nje zinatufanya tumuite mtu wa maana. Na hata ukiwa unanisikia kwa TV na unakasirika, kasirika tu, wewe nenda kwa bishop wako. Bwana Yesu asifiwe. New Life ni hospitali mahali ambapo yule mtu anayeugua anaweza kuja kupona. So wale washirika mnawaona wamejaa kwa makanisa yenu, hao watu wote wameleta shida zao. Jana nilikuwa naongea na Pastor Andrew, nikamwambia kuna kitu bishop aliniambia nisifanye na ilikuanga ndani yangu. Sasa nikasema hii kitu nitaitoaje ndani yangu? Hii kitu nitaitoaje? Na babangu ameniambia nisifanye hii kitu, hii kitu nitaitoaje? So nikatafuta pastor ambaye hana hiyo shida. Yeye hana hiyo problem ambayo nilikuwa nayo. Nikatoa sacrifice kwake, nikatoa tena, nikatoa mara ya tatu. Wiki inayofuata nikaona yeye ndiye hakuna hiyo shida. Nikasema haleluya, imeondoka, imeondoka. Imeniondokea. Mungu. Mpaka nikamwonyesha Pastor Sarah, angalia hii shida imeenda huko. Ukiona mshirika amekuja anachukua ile bashi ya prophetic sacrifice. Vile anavyotoa nyingi ndivyo amekuletea kibunga cha shida. I tell you the truth. Ukiona siku ile umeniambia pastor, siku hizi washirika wangu wanaleta sadaka vizuri, ujue ndugu yangu, dadangu, kwako kuna mashida mpaka zinatembea hivi. Mimi ninawahubiria injili ya kweli, sitawahubiria unafiki. Mkitaka unafiki nendeni hotelini, hapa ni hospitali. Ukiona washirika wamekuja, si nimetangaza Abrahamic Star kesho, si wako njiani? Hata nimeambiwa magari mengine kutoka mataifa mengine yamejaa. Wao washirika wamekuja na sacrifice zao kuleta shida zao. Hizo shida wanatuachia mimi na mama. Akirudi unasikia, pastor, pastor, maze, sisi ni pikipiki, ni pikipiki, ni gari, ni gari. Shida ile ilienda wapi? Si alituachia? Nanyi natamani muwe hospitali kwa watu wanaoumia. Muache kuwa hotelini na mnakula washirika. Oh, nimesema nini? Ama ni hivyo? Oh. Kama ni hivyo si upige makofi. Uache kuona mshirika kama chanzo cha mtoto wako kwenda shule. Sababu huyo mshirika ameleta hiyo sadaka hiyo. Hiyo shilingi 50,000. Hiyo shilingi 50,000 ni ujinga wa mtoto wake. Ukiipokea mpaka ukasema, hey, Yesu yuko. Sio Yesu yuko, shetani ndio hii. Amekuletea ujinga wa mtoto wake. Analeta prophetic special sacrifice ya umri wake. Kwao watu wanakufanga na 51. So amekuletea 51,000. Bwana Yesu asifiwe. Amekuletea ile roho ya mauti, amekubwagia hapo. Ni nyinyi ndio muende mkufe. Nawahubiria vizuri.
Na usipochunga kule nyumbani kwenu watu wataanza kukufa tu. Niwavue nguo kidogo ama nitoe nywele ya nitoe hizo wig? Okay. Unajua wengine wenu hapa hamuna hata ndururu ya ndoa. Ilikufa mpaka ndoa yenyewe iko nje. Ndoa inakuangalia hivi. Pastor, si umwambie Pastor Ezekiel niko nje. Wachana koroboi, ni mshumaa. Koroboi gani? Hata mshumaa hakuna. Ndoa ilikufa na muko ile kitu mko nayo hapa ni nguo nyeupe ambayo iko na logo. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja, funga mdomo. Ananiambia pia afya ilienda. Sinaongea ukweli? Unajua mahali ndoa zenu zilienda? Zilienda na hao washirika walipotoa hizo sacrifice. Alichukua ndoa yako akaenda nayo. Yeye ndiye anakwambia pastor, hii bwanangu alirudi. Na wewe sasa ndio mke wako akiangalia hivi. Mimi kama sio Mungu, mimi singekaa hapa. Unajua sasa tumeanza kuongea mpaka yule mchungaji anapanguza uso ni kama kuna joto na ni kuna mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu, unaona yule msichana wangu, si unaona sasa ameanza kuvaa dera, amebadilisha, lakini unajua zile nguo alikuwa anavaa. Hiyo roho aliyokuwa nayo inaenda wapi? If I am not careful, inaingia kwangu na Pastor Sarah. Yeye amechoka nayo. Leo ameniambia Pastor, mimi nafura mwili. Niambia nitakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kuona huyu msichana ameolewa na ako na maisha mazuri. Hizo takataka zilienda wapi? Yesu siku moja alisimama akasema hatuendi safari, mimi